RUSHayna naona na body.
Au labda mna mahusiano,
Marafiki tu.
marafiki hao?
Kwa nini ulifanya hivyo tu baada ya kuwa swala la ndoa ndio limetokea ukaenda pale?
Eh,
Si rafiki yangu jamani.
hatujawahi kuona urafiki wako kabla na Harmonize before.
Mimi na marafiki wengi ma celebrate, lakini sijawahi kuwaposti wala kuonyesha kwamba nina ukaribu nao. Pale ninapotaka mimi kufanya hivyo ndo nafanya.
Okay, na sasa hivi inasemekana kwamba hamko karibu na Hamisa Mobetto, ni kweli?
No, that's not true.
Not true. Watu wanaamini wewe ndio mwenye matatizo, wapo baadhi na wanaongea hivyo. Hebu kwa kuwajibu leo kuweka hilo sawa. Ni kweli wewe ndio mwenye matatizo, ni kweli wewe hujatulia kama ambavyo inasemekana?
Na kuongezea hapo kwa video kama hujajibu, voice note zile inasemekana kwamba ulikuwa una chat na bouncer sijui nini, kwa mujibu wa Haji Manara kwamba kuna watu ambao ulikuwa una chat nao anakwambia au msikilizi mumeo.
Kila mmoja.
Kwa hiyo kuna habari kwamba ulikuwa una watu wanaume una chat na vitu kama hivyo, jamaa akiongea kama vile unampotezea.
Hapo hapo kukazia, lakini pia watu walikuwa na comment kwenye page yako katika comment za matani ambazo zilikuwa hazipendezi kwa sababu ni mke wa mtu.
Sasa nijibu lipi?
Hayo yote ni wewe kweli ulikuwa hujatulia, ni ulikuwa kuna mambo mengine unaendelea nao chini kwa chini, ulikuwa msikilizi mumeo?
Imelda unganisha ili amalize zote mlima kwanza.
Mimi kingine katika kwenye sababu kubwa ambayo ilikuwa ikitajwa hata kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana wewe alikuomba perfume na ukamnyima. Kwa hiyo
Mule mule tujibie kwenye mfumo huo.
katika ile yani ikawa ni perfume ikawa ni tatizo. Sasa watu wengi wakakushtumu kwamba inakuwaje wewe yule ni mumeo na mnaishi wote, mnakaa wote, unamnyima perfume ambayo ndio imekuwa kama sababu kubwa ya hivyo.
Hivi swala la perfume hata ukilisikia lina make sense?
That makes sense.
Tujibie lile la kwamba hujatulia. Ni kweli hujatulia, ulikuwa na chat na wanaume wengine?
That's not true. Na habari zilizotokea mtandaoni zikatrendi kwamba sijui I was nini hivi na hivi na hivi, zote ni stories za kutungwa, hazina ukweli hata mmoja. And ndio maana watu wanaona mimi sitetereki, sihangaiki kujibu, sihangaiki kufanya nini, kwa sababu habari yote ni ya uongo, hamna ukweli hata mmoja. And swali lingine msema, mimi naweza nikasema nimetulia, lakini mwingine akaniona kama sijatulia. Kwa hiyo it's very fine kwa mimi. Wewe ukiniona kwamba sijatulia ni wewe, na huyo akiniona nimetulia, kwa sababu huwezi kumridhisha kila mtu. Yeah.
Vipi kuhusu kurudi Shinyanga?
Tarudi.
Ukaribu wako na Diamond Platnumz ukoje?
Hatuna ukaribu wote na Nasibu.
Inasemekana mna ukaribu sana na mara nyingi unaenda Mbezi sana.
Sina ukaribu wote na Nasibu.